Naam, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee, mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo. Hapa nilipo ni Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambako Simba Sports Club leo amefunga ndoa na CRDB Bank. Ni ya nini? Niko na Agi Simba na kwenda kuzungumza naye mengi kweli kweli. Naitwa Khamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Michael Saya nyuma ya kamera. Nikukumbushe tu, napewa nguvu kubwa sana na ABC Emporio, napewa nguvu kubwa sana na Royalty Visa Card, napewa nguvu kubwa sana na Printer Service Support pamoja na Kabi Bricks Group of Company Limited. Hao ndio ambao wananipa mimi nguvu ambayo ya kukupa kile ambacho unastahili, mtazamaji wa Simba Fans TV. Nisimalize maneno na kwenda kuzungumza na Agi Simba. Agi, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari, uko poa kabisa?
Fresh kabisa.
Maisha yanakwenda.
Yanakwenda, namshukuru Mungu.
Baada ya siku mbili tatu, leo tumekutana katika tukio kubwa kweli kweli. Nataka uniambie kwanza, leo kulikuwa kuna nini hapa, mtazamaji aweze kunufaika na hiki ambacho kimeendelea siku ya leo.
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba leo tumeweza kukutana tena na tunaweza kuzungumza hapa. Tuko hapa leo viwanja vya Leaders Club na issue kubwa ambayo imetuleta hapa ni issue ya CRDB na Simba.
Ndio.
CRDB na Simba wana jambo lao na jambo lenyewe ni kadi ya ushabiki au mwanachama wa Simba Sports Club pamoja na CRDB.
Ndio.
Kwa hiyo kadi yenyewe unaipata CRDB kwa shilingi 2000 tu, na mara nyingi mashabiki wengi tungekuwa tukilalamika kwamba tuko mashabiki lakini hatujui thamani yetu ya shabiki ni nini.
Amtambuliki.
Shabiki ambao hatutambuliki, hatujulikani, hatujafanya vitu vikubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo sasa hivi tumeletewa namna gani ya kuweza kuwa karibu na klabu yako, namna gani ya kuichangia klabu yako, namna gani ya kuingiza kipato kwenye klabu yako wewe kama shabiki wa Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
CRDB wametuletea kadi, kadi yenyewe na mimi leo nimebahatika kuipata. Nimebahatika kuipata hapa. Kwa hiyo kadi yenyewe ni kama hii hapa. Kadi ya CRDB na Simba. Kwa hiyo ni kadi ya shabiki. Kwa hiyo
Kwa unakuwa ni mtu wa kwanza kuipata hii kadi. Naona ina nambari 0001.
namshukuru Mungu. Mimi ni shabiki wa kwanza kupata kadi na nimekabidhiwa kadi yangu jukwaani kwa heshima kubwa.
Na mheshimiwa.
Yes, na Mheshimiwa Zungu kwa heshima kubwa ni shukuru na nimpongeze, niwapongeze Simba kwa kutambua ushabiki wangu, kwa kutambua ushabiki wa Simba Sports, kwa kuwatambua mashabiki wa Simba na kupata na kuwa mwanachama na kuwa shabiki wa kwanza kukabidhiwa kadi siku ya leo. Shabiki namba 1 kukabidhiwa kadi ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja na ni furaha kubwa. Kwa hiyo kadi hii hapa inakuwezesha wewe kama ATM kadi, unaweza kuweka pesa zako benki, pia inakusaidia unaweza kupata bima mbalimbali kupitia hizi kadi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kinachopaswa tu ni kwa mwana Simba wa Simba Sports Club, mshabiki wa Simba Sports Club, nenda kwenye tawi lolote la Simba Tanzania, tawi lolote I mean la CRDB benki Tanzania nzima, ukapate kadi yako.
Ndio. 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 Ndio.
Ukifika pale sema kadi, kuna kadi ya ushabiki na kuna kadi ya wanaita ya kina dada inaitwa ya Queens.
Ndio. Ndio. Queens. Simba Queens.
Kama unataka wewe ni mdada, unataka wadada, kama unataka ushabiki, pia kuna ya watoto ambao unaweza kwenda ukamfungulia mtoto wako, ambako mzazi ndo anaweza kuimiliki, unaenda kumfungulia mtoto wako kupitia CRDB, anapata kadi yake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu wana Simba, ni kitu ambacho ni kizuri sana, tumekitarajia na tumekisubiria kwa muda mrefu. Na Simba always tunatengeneza njia. Kama mnajua tulikuwa na benki nyingine, siwezi kuitaja, kulikuwa na benki nyingine tulikuwa nayo, tuliingia nao ushabiki watu kwa manufaa makubwa sana.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi kama unataka kufungua tawi la Simba, ukitaka kufungua tawi lako la Simba popote, wanachama wa Simba mnataka kufungua tawi lenu, lazima uwe na kadi hii.
Ndio. Ndio.
Na ndo hivyo tena zimerudi. Tulisema zimepotea, sasa zimekuja kwa benki nyingine ambayo ni CRDB. Watu wafanye mpango huo na wachangamke. Fursa ndo hii imekuja na iko milangoni kwetu, na ili uwe shabiki, hata ukikaa mahali unazungumzia Simba yako, ukiongea kwa uchungu, unalia, una uchungu kabisa kutoka moyoni, unajua kitu gani unaifanyia klabu yako, kitu gani unafanya kwenye klabu yako.
Ndio. Ndio.
Yaani una ule uhalali wa kulalamika, una ule uhalali wa kulia wewe kama shabiki wa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana na nafarijika sana na natamani na nitaona mashabiki wengi wa Simba kuanzia kesho watamiminika huko mikoani, na sio Tanzania tu, pia Kongo na Burundi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa mashabiki wa Burundi na mashabiki wa Simba mlioko Kongo, mnaweza kupata kadi zenu kupitia tawi la CRDB.
Ndio.
Changamkeni, hii Simba ni ya kwetu, furaha iko mlangoni mwetu ya.
Agi, tukitazamia leo ilikuwa ni tukio ambalo mmeliweka kitofauti.
Pengine kwa upande wako nini ambacho kimekufurahisha zaidi mwanzo wa tukio hadi mwisho wa tukio?
Kwanza kikubwa, kitu cha kwanza ni upatikanaji wa hizi kadi, ambacho ni kitu ambacho mashabiki tumesubiria kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Namba mbili, leo nimemwona Baleke, nimemwona na Chemalon.
She.
Nimewaona wako hapa, wamekuja hapa. Kwangu mimi ni faraja kuona mchezaji mkubwa ambaye ni MVP wa ligi ya Cameroon.
Ndio.
MVP, nikirudia Cameroon mnaijua jamani. Cameroon, narudia kwa sauti kubwa, MVP wa ligi ya Cameroon alikuwepo hapa leo.
Afrika Magharibi.
Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja namba mbili. Namba tatu pia nimemsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club, ndugu yetu Salim Try Again amezungumza akasema kuna usajili mkubwa. Mnasikia mkubwa? Mkubwa hivi.
Uo.
Kubwa. Yaani hilo ndo baba lao, yani baba lao funga kazi. Usajili mkubwa uliofanyika Simba Sports unakuja, yani hatujamaliza. Tunasema hatujamaliza. Kwa hiyo hicho ni namba tatu ambacho leo kimenifurahisha. Namba nne ni pia nimemsikia Mheshimiwa Zungu ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mbunge wa Ilala na ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amezungumza kitu kikubwa sana. Jambo la kwanza ambalo amelizungumza, amezungumza kuhusu wachezaji kuweza kujituma kwenye klabu yetu.
Ndio.
Wachezaji wajue nini thamani ya bendera ya Simba.
Ndio.
Wachezaji wajue nini thamani ya wale mashabiki ambao wanalia, wanaumia kwa ajili ya klabu yao.
Ndio.
Amesema kwa miaka miwili tumeumia, tumelia, tumeteseka, lakini tunataka kuona usajili wa msimu huu unakuwa usajili mkubwa na usajili bora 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 kwa Tanzania na kurudisha mafuraha ambayo imepotea.
Ndio.
Kitu ambacho tena kingine namba mbili alichokizungumza, amezungumza kuhusu hamasa. Mashabiki tumefikiwa, hamasa imefikiwa. Hauwezi kuwa na klabu ambayo itafanya vitu vikubwa kama hakuna mchezaji namba 12.
Na nyinyi mmejisikiaje baada ya mheshimiwa kulizungumzia hilo?
Ndio maana nakwambia katika vitu vilivyonifurahisha ni pamoja na hiyo. Nafurahi kuona kwamba wanatambua, ameona thamani ya ushabiki na ameiambia Simba Sports waweze kutoa, yani ushabiki waweke bajeti, ni pesa.
Ndio. Kutenga bajeti ya hamasa.
Ukiwaona wale Waarabu wanatoka kwao wanakuja hapa na mashabiki zao, ni pesa.
Ndio. Ndio.
Wamewekeza pesa. Kwa hiyo na sisi tunafanyaje? Hawa watu wanatoa hamasa kwa kujitolea, lakini wanapaswa kuwezeshwa ili tuweze kufanya vitu vikubwa. Tunataka siku moja tunaenda sisi kucheza, tunaenda kucheza, yeah, I mean Morocco, unaenda Egypt, tunaenda kucheza huko, tunaenda na sisi kama mashabiki tupo wengi, tumejaa, tunaenda kuihamasisha klabu yetu na kuanikiza ijulikane kwamba Simba Sports.
Morocco, Misri. Ndio.
Hauwezi kuwa klabu bora Afrika kama huna watu ambao wanakusupport.
Ndio.
Huna watu ambao wanatoa hamasa. Hivi vilabu vinaonekana vikubwa, sijui kina Mamelodi, kina Ahly, kina Wydad, kina Raja Casablanca, tunawaona ni wakubwa kwa sababu ya mashabiki zao. Mashabiki wanaweza kuamua leo mchezo uchezwe vipi.
Ndio.
Tuliona kama mechi ya Yanga ilivyokuwa inachezwa kule, tuliona ndugu zangu, tumeona mashabiki wanaamua mchezo pale.
Ndio.
Kwanza hebu kateni hapa, kocha akatoe maelezo akanini, tulikuwa tunaona. Kwa hiyo ushabiki ni wa muhimu, hamasa ni ya muhimu, na kwa kweli naomba mimi pia kama shabiki wa Simba niwaombe klabu yangu ilifanyie kazi ili jambo.
Ndio.
Sisi tunatamani kuona tunaenda popote timu yetu ilipo na tunaenda kuihamasisha timu yetu popote pale ilipo.
Neno la mwisho kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba popote ulimwenguni.
Tuendelee kunywa mtori, nyama ziko chini. Yaani watu tulikuwa tunasema kama tumezifikia nyama, lakini kumbe bado nyama zipo chini. Tuendelee kunywa, yanakuja.
Utamkolea.
Usajili tena unakuja, hatujamaliza na bado usajili ni mkubwa. Kikubwa tusubirie, tumeambiwa Jumamosi tutatangaziwa tarehe ya Simba Day, tutatangaziwa jezi tunazipata lini. Kwa hiyo tuvumilie, Jumamosi tutapata jezi zetu, tutazijua tunapata lini na Simba Day itakuwa lini.
Ndio.
Tuendelee kuifurahia Simba yetu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, huyu alikuwa ni Agi Simba, shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Simba, akizungumza mengi kweli kweli. Kubwa zaidi ni siku ambayo tukio hili limefanyika hapa. Tayari na yeye amekwisha pata kadi yake ya ushabiki. Wewe popote ulipo nchini Tanzania, Rwanda, Burundi pamoja na Kongo, uweze kufanya hivyo kwa kusogea katika matawi yote ya CRDB Bank na kuweza kujiunga na kadi yako ya mashabiki. Ni kiasi cha shilingi 2000 za Kitanzania. Nilikuwa naye hapa Agi, napewa nguvu kubwa sana na ABC Emporio. Bana, hawa ni wataalamu wauzaji wa sanitary wares, sinki za aina mbalimbali za chooni, za jikoni, lakini vigae kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Uturuki na India. Lakini hawa wana branch kubwa yao ipo Morocco jijini Dar es Salaam, wana matawi VETA Chang'ombe, Kariakoo pamoja na Posta India, bila kusahau matawi mengine yapo Zanzibar kule visiwa vya Karafuu. Nikwambie tu, agiza bidhaa zako bora kabisa kwa bei nafuu kutoka ABC Emporio. Napewa nguvu kubwa sana na Royalty Visa Card, napewa nguvu kubwa sana na Kabi Bricks Group of Company Limited pamoja na Printer Service Support. Naitwa Khamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Nilikuwa na Makwesa nyuma kamera. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Simba Fans TV. Bye bye.